Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi leo Mei 12 imewakabidhi wabunge wa majimbo mbalimbali injini za boti 8 kwa ajili ya vikundi vya wavuvi, hii ikiwa ni awamu ya pili. Awali ilikabidhi injini 5 kwa makundi matano na kufanya jumla ya injini 13 zenye thamani ya milioni 60.
Na kwa mwaka huu wa fedha ambao bajeti yetu, mapendekezo ya bajeti yetu mtayapitia siku ya Alhamisi, tumetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kusaidia tu vikundi vya wavuvi pamoja na vyama vya ushirika vya wavuvi. Kwa maana sasa hii ni ya kutoka serikalini ambayo tunaweza kupeleka zana moja kwa moja za uvuvi au kuwapelekea fedha kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kuwawezesha kuweza kuvua vizuri.
Dr. Harrison MWAKYEMBE, mbunge wa jimbo la Kyela ambaye pia ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, licha ya kushukuru kwa niaba ya wananchi wake baada ya kukabidhiwa kifaa hicho, amesema msaada huu utafufua uvunaji wa baadhi ya samaki waliopotea kutokana na samaki hao kuwa wakubwa na kusababisha kero kwa wavuvi kutokana na uduni wa vifaa wanavyotumia.
Kuna samaki wanaitwa mbasa, Mheshimiwa Waziri, pale ni wakubwa kupita mtumbwi, inabidi tu mvuvi akimbie, maana itamletea maafa. Yote kwa ajili ya makasia. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru kwa zawadi kubwa, na nina uhakika wanakyela watahamasika kweli kweli sasa kujiunga kwenye vikundi vya ushirika. Hii ni dhana nzuri sana, ni mapinduzi makubwa. Kwa hiyo mimi na uhakika kwa hamasa uliotupa watahamasika mara 10 zaidi walivyohamasika, na kuunde sasa vikundi imara, tutoke kwenye umaskini, tuongeze zaidi tija na vile vile mbinu za kisasa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yako katika wizara kwa kweli kwa kazi kubwa mnayofanya. Kwa niaba ya wanakyela, wavuvi na wananchi tunasema asante sana, na sisi tutakuletea taarifa kamili tukisha kabidhi hii engine, na nadhani sitakabidhi tu, nitaweka masharti kwanza. Lazima unajua, lazima engine ipachikwe kwenye kitu. Tena kitu ambacho sio cha ovyo ovyo. Hii mashine imeenda shule hii. Sasa ikiwa kitu kimechongwa chongwa hovyo tukapachika, inaweza nikatumbukia mle ndani. Nitasimamia hilo na niko tayari kutumia hata pesa mfuko wa jimbo kuweza kuhakikisha kwamba tunaonyesha tupata boti nzuri zuri la mfano ili wengine wahamasike vile vile. Asante sana, asante waveja.
Adelina John Bosco, Maelezo TV.